Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi nitoe salamu za mkoa na nitatumia muda mfupi, lakini awali ya yote naomba nikukaribishe Kigoma na kukuambia kwamba mkoa wa Kigoma uko salama. Uko salama kwenye mipaka yetu tunayopakana na nchi ambazo tunapakana nazo kwa maana ya Burundi na DRC. Lakini pia mkoa wetu uko salama kwa hali ya chakula. Tunacho chakula cha kutosha, Mheshimiwa Waziri, lakini pia tuko salama katika mchakato tunapoelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wetu katika ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo wananchi wa Kigoma wanaendelea kushiriki vizuri mchakato huo na tuna imani tutaukamilisha salama. Nikisema mkoa wa Kigoma, tangu ahadi ya Mheshimiwa Rais ilipotolewa, umepokea fedha za kutekeleza miradi mbalimbali itakayotimiza kweli kiu yetu, lakini pia itakayotimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kufanya mkoa wetu kuwa kitovu cha uchumi na biashara katika ukanda huu. Tumepokea takriban shilingi trilioni 11 na bilioni 430 ili tutekeleze miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo hakika itafanya Kigoma ya leo itofautiane sana na Kigoma iliyopita. Mheshimiwa Waziri, hata hii pia ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mkoa wetu. Tunaona sasa hivi kufikia Machi mwakani tutakuwa tumekamilisha kabisa barabara za kutuunganisha na mkoa wa Kagera, lakini pia barabara ya kutuunganisha na Tabora. Vimepakia vipande vidogo, sijui hata kama zinafika kilomita 10, lakini tunayo commitment ya wakandarasi ya kukamilisha miradi hiyo ya barabara kufikia mwezi Machi mwaka unaokuja. Mgeni rasmi, hatujasahauliwa kwenye maji. Pia tunaona kabisa ujenzi wa kiwanda cha kuundia meli ambacho hakipo popote ndani ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, kitakachojengwa pale Katabe, na ambapo ujenzi wa meli mbili mpya ambazo ziko katika ahadi za Mheshimiwa Rais utafanyika kwenye kiwanda hicho cha kwetu. Lakini nje ya hapo pia zitakarabatiwa meli tatu, moja ikiwa tayari imefikia asilimia 96 ya ukarabati kwa ajili ya kubeba mafuta kuwapelekea wenzetu wa Burundi. Tunajua tulikotoka, tulivyosafiri mpaka hapa tulipofika. Tuna sababu ya kuendelea kushikilia kile kizuri tulicho nacho, lakini pia hatuna sababu yoyote ya kuonja sumu kwa sababu tu kuna glasi ya maziwa pembeni kwamba tutakunywa. Paka anaweza kuipitia kabla hatujafikia mahali pa kunywa hayo maziwa. Tuendelee na vile vitu ambavyo tunajua viko salama. Vitu salama watu wa Kigoma mnavijua. Kamateni na kushikilia usalama wenu, kamateni na kushikilia maendeleo yenu. Mheshimiwa Waziri, najua leo sio siku yangu. Niliomba tu nitoe salamu, lakini pia nitoe shukrani za watu wa Kigoma. Naomba nikushukuru sana kwa muda ambao nimepewa, na sasa kwa heshima kubwa na taadhima ninaomba sasa, kama ukiridhia, hii hadhara ni ya kwako, nikuinue uweze kuzungumza na watu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia uzungumze na Watanzania ambao wanafuatilia uwepo wako na tukio hili nchi nzima.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, namwelekeza mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa haraka na inakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba na mpango kazi uliokubalika, ili wananchi wa Kigoma Ujiji waanze kunufaika na uwekezaji huu ambao serikali ya awamu ya sita imewekeza katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini naomba niendelee kutoa maelekezo kwa mtaalamu mshauri. Mtaalamu mshauri uhakikishe kwamba mikataba hii iliyosainiwa leo inasimamiwa kikamilifu kwa kushirikiana na TARURA na ofisi ya mkurugenzi ili ikamilike ndani ya muda uliopangwa, lakini katika ubora uliokubalika ili thamani ya fedha ionekane. Lakini niendelee kutoa maelekezo kwa wakurugenzi, ikiwemo mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, kwamba mkurugenzi usimamie kikamilifu utekelezaji wa mradi huu wa miradi hii kwa kutumia rasilimali watu na vifaa vilivyopo katika halmashauri. Na maelekezo haya yanaenda kwa wakurugenzi wengine.
Katika manispaa na katika majiji ambayo yana mradi huu wa TACTIC. Ndugu wananchi, nikiwa natamatisha hotuba yangu, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa tuko kwenye mchakato wa kuwatafuta viongozi wa serikali za mitaa. Twendeni wote tukachague viongozi ambao watasimamia kwa uadilifu, uaminifu na uzalendo miradi yote iliyoanzishwa na serikali kwa ajili yetu sisi sote. Basi ndugu zangu, baada ya kusema machache hayo, tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Niendelee kuwapongeza wote mlioshiriki mchakato huu na niendelee kuwakumbusha wajibu wenu.